Atakayefuata ni Mheshimiwa wa Kimilili, Mheshimiwa Didmus.
Asante sana Bwana County Commissioner. Mimi nashukuru kwa nafasi hii na pia nitakuwa na machache sana, Bwana Waziri. Kwanza ni kushukuru huu mradi ambao umekuja hapa. Mradi huu wa shilingi bilioni 15 ni pesa mingi zaidi. Na hii pesa haijakuja hapa imwagwe kwa forest, forest inamea yenyewe inachukua rutuba chini. Pesa hii imekuja kufadhili activities ya kufanya msitu imee kwa haraka haraka. And those activities are done by human beings. Kwa hiyo kwa njia nyingine hii pesa imekuja ili watu wa sehemu hii wakule, wakuwe matajiri, wapalilie hapa, wapande miti hapa, miti ikuwe miti mizuri hapa. Mheshimiwa Waziri, tuko na watu aina mbili hapa. Tuko na wafanyikazi wa Kenya Forest Service ambao kwa kupitia kwa ushuru ya wananchi hawa wanapata mshahara. Na tuko na wananchi ambao hawana kazi, they are available, kama ni kutumika kutengeneza msitu hapa, wako tayari. Sasa uambie maafisa wako wa Kenya Forest Service, hii pesa ambayo inakuja ya kufadhili activities ya kurestore this forest, wasichukue wakule hiyo pesa au waendelee kupata mshahara, wenye kufanya hiyo kazi wakuwe wananchi hawa. Kama kuna askari ya kuchunga msitu anataka apande miti, ajilipe ile pesa hii 15 billion, awache hiyo kazi, wananchi hawa wachukue, alafu yeye ndio akuwe raia, ndio achukuliwe, ndio afanye kazi haya. Mheshimiwa Waziri, tukilinda hii pesa vizuri, the life of these people will change and these people will begin to appreciate this forest. Mimi tukiwa kwa shule hii hapa, vile shule inakaa namna hivi, mjengo inakaa namna hiyo hapo, na hii shule iko kwa Kenya Forest Service, na hii Kenya Forest Service tumesemekana wanapatiwa shilingi bilioni 15. Kama hamwezi manage kujenga shule ndogo hii, hii bilioni 15 mtashughulika nayo namna gani? Kwa hivyo, Mheshimiwa Duale, tunataka utoe order kwamba kwa chini ya miezi 6, mwaka mmoja, Kenya Forest Service watafute pesa kuhusu CSR, wajenge mjengo mzuri hapa ambaye itafanya wananchi hawa waanze ku appreciate forest ambayo iko hapa. Tuko sawa watu ya sehemu hii? Huko mbele, hiyo maneno yangu mmeangalia ama mmesahau? Mkiona niko sawa ama siko sawa? Niko sawa? Niendelee? Hiyo kazi naweza ama siwezi? Niko sawa sawa? Wale wa kusema naweza, nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asante sana, Mungu awabariki sana.